Ni mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda na mengi sana ambayo labda unafahamu. Una lipi la kumuelezea Bi Ubwa kwa uchache tu, alikuwa ni mtu wa aina gani kipindi cha uhai wake?
Na mengi ya kuongea kuhusu yeye kumuongelea, lakini kwa machache tu alikuwa ni mcheshi na tulikuwa tunafanya naye kazi kwa umoja, na pia kwa upande mwingine sisi ilikuwa ni mama yetu. Kwa hiyo hata kama tunakuwa tunakutana na changamoto zozote, mama alikuwa anajitoa sisi kama wanaye katika kutushauri. Yeah.
Sasa labda ni msiba wa ghafla, labda kuna wakati mkiwa location, labda kuna matatizo yote alikuwa anakueleza, labda anasumbuliwa nayo kipindi cha uhai wake.
Kwa mimi ninavyojua, bi mkubwa kama alikuwa na pressure kwa sababu ya the way jinsi mwili wake ilikuwa heavy, na sikuweza kujua wao kama familia kuna utaratibu gani, maana unajua kuna mtu mwingine inakuwa ni asili. Na jana ndo nilipata simu kutoka kwa mumewe, ndo akanitumia, alinipigia simu na akanitumia message. Kwa hiyo nilivyoona na mimi nikampigia kupata uhakika ni kweli. Kwa akaniambia ni kweli, nimekuwa ni ghafla tu. Kaambia sawa, haina shida. Kwa hiyo nikawataarifu na familia ya Joti Media kuwaeleza kwamba kuna tatizo limetokea la msiba, mama yetu ameshatangulia mbele yake. Na nimefika nyumbani kwenye msiba tumemaliza, ndio tuko hapa makaburini na tushampeleka mama yetu katika nyumba yake ya milele. Yeah.
Utaratibu wa kufanya kazi yani kimasuala ya malipo, ama malipo yalikuwa yanafanyika kabla ya kazi au ataendelea kulipwa kutokana na kazi ambazo amezifanya?
Alikuwa analipwa kutoka na kazi ambayo anafanya.
Kwa hiyo sasa hivi hakutakuwa na malipo mengine yoyote labda katika kazi zake ambazo ameshafanya na wewe?
Sasa mingine inakuwa ni mambo ya baina ya ofisi na familia. Kwa maana vitu vingine haviwezi vikawa public kwa watu wote. Kwa hiyo ni sisi na familia. Yeah.
Tunashukuru sana na pole kwa msiba ndugu yangu.
Asante, nashukuru.